Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kwa Mange Kimambi komenti zimekuwa ni nyingi sana baada ya Mange Kimambi kuja na kumpongeza sana Sabra kutokana na juzi hapa alikuwa na pati yake ya Maulidi.
Okay.
So anasema ulipendeza sana shoga yangu. Alafu shoga yangu tu nikupe ushauri kwamba fungua hiyo akaunti. Anasema ungekuwa na akaunti iko wazi sasa hivi ungekuwa na followers milioni, maana posti zako zingetokea kwenye discovery page. Alafu unafanya biashara, akaunti za biashara huwa hazifungwi dada. Angalia Insta nzima kuna mtu ana followers wengi alafu amefunga akaunti. Nyie mwenzenu napata shida sana kuposti issue kama hizi za umbea umbea, na jinsi natakiwa kubadilika ni kwa sababu nimepiga picha na mama tu, ila kwa sasa nisipoposti nitakufa na kijiba. Basi nimebaki ni kuposti na kudelete. Ngoja nihamie tu kwenye app yangu, kwani kule mama hataona. Hapa Insta ndo nitakuwa na posti vitu vya adabu au posti kabisa. Baada ya kusema hivyo, huyu hapa akaja akasema kwamba kumbe unampenda Sabra. Mange.
Anamuelewa. Hata kipindi kile unajua, hata kipindi kile kabla Sabra Naisi alikuwa ni mjamzito, lakini nani Mange Kimambi alikuwa hajui kama ni mjamzito. Alimshauri kwamba huyu mwanaume hana mpango tena, hawezi akakupambania uweze kupata mtoto wewe. Cha msingi tafuta mwanaume mwingine ambaye anaweza akakupambania uweze kupata mtoto. Kwa maana yake toka zamani anampenda na anamfuatilia, na akizingua sometimes waga pia anamchana. Yaani Mange Kimambi ni mtu ambaye yuko poa sana. Ni mtu ambaye ukizingua anakuzingua pia. Ukifanya vizuri ukionekana vile umeonewa anakutetea. Baadaye tena baada ya kuonekana yamezidi sana mambwembwe sana kwa Sabra, akamwambia kwamba nyinyi wote, wewe pamoja na mume wako mshukuru sana Queen Darleen kwa sababu bila yeye msingejulikana. Amewapa ustaa, amewapa jina, mmefungua biashara zenu, sasa hivi Queen Darleen unaweza kumuona mtu wa ajabu ajabu, unaweza kurusha vijembe. Kwa hiyo yeye huwa ni mtu ambaye yuko real, yani huku huku, yani ukizingua na kuzingua the same.
Huyu anasema Mange Kimambi akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba hey, nampenda. Si unajua tena mimi mtu akionewa huwa nakuwa timu yake, ila siku hizi na yeye kawa Concord.
Kwa hiyo yeye mtu yote ambaye anaonewa
Kwamba mwanzo alikuwa anamuhurumia, lakini sasa hivi kawa Concord.
alikuwa anamhurumia. Naye kashakuwa mjuaji. Kwa zamani alikuwa mstaarabu.
Mwisho wa siku sasa Mange Kimambi atahamia kwa Queen Darleen.
Yaani yeye mtu yote ambaye anaenda anajiita kujimwambafai, anapita naye. Hataki kumwacha kizembe.
Huyu mwingine anasema kwamba Mange Kimambi tayari akaunti kashaachia, sasa hivi ni mwendo wa kumfollow tu.
Okay. Ilikuwa ni private kwa tamko la Mange Kimambi amelisikia.
Ilikuwa private, sasa tamko la Mange Kimambi. Huyu mwingine anasema kwamba kwa shepu hiyo lazima arudi ka. Anasema bwana wa mtu sumu bwana, ila maziwa yapo. Anasema kwamba ni mwendo wa kumpa maziwa tu. Huyu mwingine anasema kwamba alikutana na mtu ambaye hana njaa kaa zangu. Anasema kwamba mbona waganga wangefaidi, unavuta huku nami na buruza kule.
Alikutana na nani? Kwa Queen Darleen.
Alikutana na mtu ambaye hana njaa.
Queen Darleen maana yake alikuwa ana njaa.
Hana njaa.
Ndio maana mwanaume ameweza
Huyu anasema eti unaenda kwa waganga kule kuvuta,
maana waganga wangefaidi.
mimi naburuza huku.
Kwa maana yake ukipeka dawa hizi na yeye anaweka dawa hizi. Kwa hiyo ingekuwa ni mvutano juu ya mvutano mpaka mngemuua mme. Wangemuua
Hivi ndoa ikiingia sana ugomvi ndo mwanzo wa kurogana.
ya sana.
Mwanaume atakuja azali, namna gani tena?
Na sometime na wewe mwanaume wewe mganga sasa, yani wewe unashinda kwa waganga kuliko wake zako. Ili kujilinda, yani mimi wasije wakanifanyia kitu chochote kibaya. Kwa sababu unaweza kufikia mwanamke akasema kwamba basi tumkose tu wote. Mimi nafanyie kibaya ili wewe umkose na mimi nikose.
Hiyo mbaya zaidi, mbaya zaidi.
Potelea mbali. Anasema potelea mbali kwani nini? Hasa unajikuta kwa mfano mwanamke mmoja labda umezaa naye mtoto afu mwingine hana mtoto. Anachokuja kufanya kwamba hivi, acha nimkomeshe sasa huyu abaki analea mtoto peke yake. Mimi huyu mwanaume natembea naye namuua. Kwa hiyo hivi vitu vipo sana.
Ndo wale ambao unakuta amepewa bahati na Mwenyezi Mungu, amepata mtoto, anaanza kujimwambafai.
Yeah, kwamba anamlingishia mke mwenzie.
Ulikuwa wapi kumzalia?
Sasa mwisho wa siku si ndio kutafutana uchawi. Anakuloga, akishakuloga mwisho wa siku unabaki unalea mtoto peke yako. Kwa hivyo vitu sometimes sio vizuri kwa masuala haya.
Mwingine sasa kwamba afu tuletee udaku basi. Queen Darleen kahamia wapi?
Usitafute.
Sio tafuta hata wewe unaamua tu kwa spy. Mwana kazi nyepesi sana.
Kwa kwamba hadi uletewe.
Hadi utafute. Yaani wewe mwenyewe anza kupeleleza, uliza watu wake wa karibu.
Huyu anasema kwamba kamia nyumbani kwa bi mkubwa, nasikia saizi amekuwa tu mpishi wa uji wa watoto wao.
Hana nyimbo, hana issue, hana jipya mjini.
Pata wapi taarifa?
Ndo kazi ya mjini. Yaani taifa moja unajua sasa hivi hata akionekana sehemu, hata Queen Darleen ameonekana sehemu, anasema hey, Queen Darleen yuko wapi? Wanatumiana. Siku hizi Instagram ishakuwa yani ukifanya tu tukio afu au ukionekana sehemu sema kumbe shamia huku, unapigwa hata picha afu inatuma kwenye magrupu ya WhatsApp inaishaingia na Instagram unaposti umbea.
Huyu mwingine anasema kwamba Queen kawapo maarufu wa bule, ona sasa hivi wanavyojimwambafai. Kwa sasa kwamba ni ficha akaunti yake kuliko jamani. Huyu mwingine anasema kwamba huyu dada anavyocheza. Huyu mwingine anasema kwamba mbona anaonekana kama kaachwa tena au macho yangu. Kwa sasa kwamba bora useme wewe, mimi nimeshangaa sana mtu ana akaunti ya biashara alafu iko private. Anasema kwamba unaficha nini sasa? Unaficha hela?
Wateja wewe unatangaza majora, unatangaza simu nini mitandio, alafu iko private, watu watafikaje sasa?
Sasa kwamba sema aliyewaleta mjini kagoma kuwaleta tena, sherehe imepoa hata haija trend.
Sasa miaka si ya kuwepo. Kosa ndo hilo, yani inge trend ingekuwa kubwa zaidi.
Amna kitendo tu cha kusema sherehe imepoa, maanake ulikuwa unifuatilia. Maanake ili trend.
Maanake anachotaka ni akute kila page za umbea imepost ile shughuli, ndio unaona kwamba imetrend. Yani kutrend si kitu, maanake kimeenda viral, yani kila sehemu ukifungua page fulani ya umbea wanaongelea shughuli yake, ndio nasema kwamba ya kimetrend of course. Lakini hapo inaonekana ilikuwa ni ya kawaida.
Wewe anasema ilikuwa ni sherehe gani? Huyo akaja akasema eti maulidi ya kumtoa mtoto imechunda.
Wambea team Queen.
Kwa sasa kwamba yani mpaka huruma maskini jamani, hakana hata waandishi waliohudhuria zaidi ya hao Bona TV. Sijui walilipwa. Sasa kwamba haya mambo siyawezi aisee, wacha niendelee kushabikia mpira tu.
Watu wana mambo
Kwa sababu kwamba kweli kabisa dada wa taifa umeongea point sana, atoe county private.
private.
Kwa sababu kwamba na tulivyozoea ushambenga, usipoposti na sisi tutakufa kwa vijiba.
Walivyozoea umbea wa Mange Kimambi, alafu anasema amie kwenye app, alafu sasa post kwenye Instagram yake, watu wataumia, watamtafuta kila sehemu na hawatampata.
Wewe sasa kwamba dada Mange, mbona unamfokea Queen wa WCB? Kwa sababu kwamba hivi Mange Kimambi unahisi utapata uongozi? Okay. Na ukipata uongozi kwa hiyo unarudi Tanzania, si ndivyo? Unaweza kuwa balozi huko huko Marekani.
Anakuja balozi huko au anakuja kuwa mkuu wa wilaya na yeye hata Bukoba huko ndani.
Kwa sasa kwamba anza kuposti miradi mbalimbali ya serikali, motivation na ushauri kwa serikali na vijana pia. Na hivyo na masters utakuja kunishukuru Mange Kimambi baadaye.
Ni msomi pia, una sifa hiyo.
Tuanze kuposti.